Audhu billahi samil alimi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad khataman nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, saufa taqdi llaha hajataka wa rabbul kaaba law fa'alta hadha alfi'l fi hadha shahr Sha'ban almubarak fi lailat min nisfi Sha'ban. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, Allah subhanahu wa ta'ala atakukidhia haja yako, kile unachokitaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, chochote kile, lakini kiwe cha kheri. Unachokitaka kwa Allah tabaraka wa taala, basi tumia fursa hii, tumia fursa hii. Kama utafanya hivi nitakavyokuelekeza, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, katika mwezi huu wa Shaaban, tena ile siku ya mwezi 15 usiku, usiku wa mwezi 15 Shaabani, fanya haya nitakayokuelekeza. Ikiwa una haja yako kwa Allah tabaraka wa taala, basi wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukukidhia haja yako, kwa sababu siku hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe waja wake isipokuwa wale mushirikina na wale wenye magomvi, wenye kuleta magomvi na ndugu zao, hawazungumzi na ndugu zao na marafiki zao, hawa hawapati fursa hiyo. Na hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema usiku huu ambao Mwenyezi Mungu anatoa msamaha ni usiku, yani usiku wa mwezi nusu Shaabani, yani nusu ya mwezi wa Shaabani, usiku wake. Sasa usiku huu utumie kwa njia hii, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, una jambo lako limekutatiza, una kitu unachokitaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tumia hii, ni fursa adhim. Mwezi wa Shaabani ndio huu tulionao. Sasa unachotakiwa kufanya baada rakatain, baada ya kuswali raka mbili, amka usiku, usiku ule wa nusu wa mwezi Shaabani, amka usiku, swali raka mbili tu. Baada ya kuswali raka mbili, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, na baada ya hapo fanya istighfar mara 100, na baada ya hapo soma suratu Yasin yote mara moja tu. Suratu Yasin utaisoma mara moja, lakini wa fi kulli mubin taqraa fatihatul kitab, kila unapofika katika ile mubin, ile Yasini, zile mubini ziko saba katika suratu Yasin. Sasa kila unapofika mubin soma suratul Fatiha na unatia nia yako pale, unaisoma hii suratu Yasin na hii suratul Fatiha, unaweka nia yako pale. Utasoma Fatihatul Kitab mara saba, yani suratul Fatiha ziwe saba. Kila unapofika mubin unasoma suratul Fatiha saba, bimaana alhamdu saba. Wa baada dhalika, na ukishamaliza iqra hadhaini alismaini, utasoma majina haya mawili matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majina gani hayo? Ya Latif, ya Fattah. Ya Latif, ya Fattah. Majina haya utayasoma mara 313. Na ukishamaliza kuyasoma majina haya, thumma tad'u Allah hajatak, hapo sasa miminika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja zako zote, kwa sababu usiku huo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukidhia haja zako biidhnillahi tabaraka wa Ta'ala. Fanya kwa ikhlasi ndugu yangu katika iman. Hii ni fursa adhim, tusiache ndani ya mwezi huu wa Shaabani ikapita hivi hivi. Ndani ya usiku wa tarehe 15 wa mwezi Shaabani isipite hii, tuifanye ndugu zangu katika imani. Tusahau kushare na wengine waweze kupata faida. Wallahu alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.